Pamoja familia ya vijana pacha Alif Ally na Khalifa Ally wanadaiwa kufariki baada ya kupewa sumu maeneo ya Buza hapa Dar es Salaam. Wameliomba jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa kifo cha ndugu zao waliofariki katika mazingira ya utata ili haki itendeke. Msemaji wa familia hiyo Ali Dilunga amewaambia wanahabari wetu Ahimidiwe Olotu kwamba kabla ya vifo hivyo, mmoja wa pacha hao kabla hajafikwa na umauti alidaiwa kutamka kwamba kuna kitu wamelishwa na mama waliyekwenda kwake kwa ajili ya kusomewa dua ili waweze kuondokana na njozi zilizokuwa zikiwakumba wakiwa wanakaribia kufanya mitihani ya kumaliza chuo. Ni hapo jana tu.
Ilikuwa tarehe 16. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 7, siku ya Jumamosi. Ilikuwa siku miongoni mwa siku nyingine kama kawaida. Nimeamka asubuhi, sikuwa na ratiba ya kutoka kwenda kazini siku hiyo. Baada ya kuamka asubuhi, nimeoga, nimemaliza, nimekaa katika mazingira yangu ya kawaida, nikafungua WhatsApp. Nikachukua simu yangu nikaingia WhatsApp. Baada ya kuingia WhatsApp nikakutana na message ya mdogo wangu ambaye ni Doto. Amenitumia location ya WhatsApp, live location, ile ya kufollow up kila mtu anapoenda ina move, unaona wapi anaenda. Baada ya kunitumia location, chini akaniandikia namba za simu mbili, Voda na Airtel. Baada ya zile namba za simu, chini kaandika ujumbe, na hizo ndo namba za huyo mama tunapoenda. Hivyo tu basi. Kiukweli ule ujumbe sikuuelewa. Lakini imefika majira ya saa 4 napata simu kutoka kwa mdogo wangu yule yule. Saa 4 asubuhi napata simu kutoka kwa mdogo wangu Doto. Huwa tuna kawaida fulani, mimi nikipokea simu yake au wao wakipokea simu yangu, tunaanza kutaniana kabla ya kuongea nini lengo la kupiga simu. Nikaanza na utani 9. Lakini mapokeo yalikuwa tofauti. Sababu nikimpatania kabla kashanipa utani, tunataniana hivi tunacheka. Lakini akaniambia, kaka, naumwa sana. Mimi na Kulwa tunaumwa sana, njoo utufate. Hajawahi kuongea vile katika mudi kama ile katika maisha yetu yote, lakini alivyoniambia vile nilishtuka. Nikamwambia, mnaumwa mpo wapi? Nikamwambia sisi tupo Buza maeneo ya Mnarani, msikiti wa ndani. Tukafika mpaka pale, nikakutana na hali ambayo sio ya kawaida. Kamkuta Kulwa akiwa anatoa mapovu mdomoni, anatapika sana, alafu anatoa ulimi nje.
Alikuwa mazingira gani?
Yaani mazingira kama ya nyumbani, nyumba kama ya familia hivi, ni nyumba kama ya familia, wao wapo sebuleni pale. Doto yeye amelala chini, amelalia mto wa kile kiti. Mto wa kile kiti, yule mama ameweka mkono wake juu ya ili paji la uso pala pembeni. Ameweka, ana simu yake, shika smartphone kama hivi, anasoma Qurani au maneno ya Kiarabu kupitia simu yake. Baada ya kurudi ndani, sasa ndo nikakutana na hali ambayo sintofahamu. Narudi ndani namkuta yule mama ameingiza mkono, anaingiza mikono yake kwenye t-shirt alovaa Arif. Alivaa t-shirt kama body fulani hivi. Anaingiza mikono, anagusa gusa kwenye makwapa, anagusa gusa kwenye tumbo. Nikamshika mkono, nikaona kweli mkono una ubaridi. Naangalia kwenye kucha, naona kucha zinaingia weusi. Alafu kuna kama rangi ya zambarau inaingia, yani weusi. Kwa sababu wote tumepita shule, nilishtuka nikahisi labda hii inaweza ikawa ni sumu. Nikamwambia mama, huyu mtu tumpeleke hospitali. Ah, itakuwa tu kaishiwa maji, ametapika sana, itakuwa kaishiwa maji. Nikamwambia hapana, tusigesi, tumpeleke hospitali. Baada ya kuwapokea mwazunguka dogo zangu, wengine wapo na Kulwa, wengine wapo na Doto. Lakini baada ya muda wakatoka kwa Doto wote wakamzunguka nani? Kulwa. Lakini katika hali ambayo sio kawaida, nikamwona baba anamkumbatia Doto, anambusu, kambusu kulia, shavu la kulia, shavu la kushoto, kwenye paji la uso. Kamkumbatia sana, yani amemhold kwa muda mrefu. Sikutaka kukiamini kile ambacho nakihisi. Lakini baada ya muda akaja nesi akaniambia, jikaze umzuie huyu mama asiende popote, sababu ndugu yako ameshafariki Doto. Tukaenda ndani kujiridhisha, tunamkuta Kulwa naye ameshafariki. Ilikuwa ni situation ngumu sana kuikabili. Yaani ningeomba tu walitilie mkazo liweze kutolewa majibu kwa wakati, na kama familia tuweze kupata haki stahiki, hata marehemu huko alipo waone kwamba tumewapambania na wameweza kupata haki yao stahiki.